Karibu Tuzo Online.
Kwaka ni kitu cha kawaida tu, utanashati nini, vitu vya kawaida.
Au ndo bado mnasherehekea goli 9 za kibonde?
Ah, wapi we, katika goli 9 mimi nilitegemea nyingi zaidi kwa sababu tulivyopiga mastori yetu ya awali, hizi ile zilikuwa chache, lakini kwa sababu ndio ushindi umepatikana, whatever the case, kilicho muhimu ni kuingia raundi inayofuatia na kusogea katika hatua za makundi, ndio kitu muhimu. Kwa hiyo sio kusherehekea, yani wananchi kupendeza kwa unatuona tanashati muda wote, hii ni kawaida ya wanayanga, yani huwezi kutukuta tuko in proper, yani lazima tuwe proper muda wote.
Ni bwana, kabla hatujaanza, mchezaji wenu wa zamani Ally Mayay Tembele, umeiona taarifa yake?
Nimeipata vizuri na nimeipata kwa furaha kubwa sana. Taarifa inaniambia kwamba yule bwana ameteuliwa kuwa nadhani kwenye mkurugenzi wa maendeleo ya michezo.
Mkurugenzi wa maendeleo kukaimu nafasi.
Nadhani kwa taifa hili tunahitaji watu ambao wamecheza mpira zaidi. Unajua mtu ambaye amecheza na anatambua changamoto za mataifa yetu kama haya ambayo yana changamoto nyingi za mpira, ni lazima kidogo wewe umecheza na umepata nyadhifa mbalimbali kwenye uongozi na nini, unakuwa unajua changamoto nyingi, wapi tuanzie tumalizie wapi ili tuweze kusogea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amecheza mpira tena kwa kiwango kikubwa kama ambacho amecheza Ally, ni rahisi kujua changamoto nyingi kuliko ambavyo hata kina Wallace Karia hawa ambao hatujawahi kuwaona wakicheza mpira mahali popote, na ndio maana unaona mpira wanaweza kauongoza ovyo ovyo tu, ambapo walisema astahili yule Ally Mayay astahili kuwa hata rais wa mpira wa Tanzania, lakini unaona kawa mkubwa zaidi ya yeye ambavyo anaweza kuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amembariki na sisi wanayanga tumefurahi. Nadhani sio wanayanga, watu wa mpira. Hili ni swala la watu wa mpira kwa sababu Tenga alicheza mpira kwa kiwango hiko na ndio maana aliweza kustahimili changamoto zote za mpira wa nchi. Kwa hiyo Ally Mayay naye kupata nafasi kubwa zaidi, ina maana itatusaidia sisi kama taifa mpira wetu kusogea.
Na hili kwako umelipokea kwa ukubwa kiasi gani? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilia kwamba tunahitaji watu wa mpira, watu wa mpira, lakini wapo pia watu wa mpira ambao walishindwa kufanya vizuri. Kwa Ally kuna utofauti gani?
Ally ana utofauti mkubwa sana. Ally kwanza ni msikivu. Yani whatever the case, yani Ally anavyofanyaga mambo yake huwa anapenda kushirikisha watu. Na hata ukimwangalia katika interview zake ambazo huwa anazungumza mara nyingi nikimsikiliza, unaona kuna vision kubwa sana katika soka la Tanzania ipo kwenye akili yake, lakini nadhani ile kupata fursa ya watu kumtumikia Ally, kujua kwamba Ally anataka kuutumikia mpira wetu, ile ndio ilikuwa ngumu. Kwa hiyo waliomteua wala hawajakosea, yani wamepiga penyewe kwenye mpira. Unajua wapo kweli watu ambao wamecheza mpira ambao kwenye kichwa, yani ukitizama hapa kuna nini, kile kitu ukioni. Lakini kwa mtu kama Ally Mayay ukimwangalia ile kitu unakiona, yani pale kuna jambo linaweza likatendeka kwenye mpira na ukaona maendeleo ya mpira wa nchi yakawa yamesogea, yamepiga hatua. Nadhani tumpe tu kama almost wa miaka miwili tu utaona mabadiliko ya mpira wa Tanzania. Hata hii migongano ambayo inatokea kati ya shirikisho na vilabu, unaona yani kutokusimamia kanuni vizuri. Nadhani kwenye idara hiyo kama wizara imemwamini, mimi nakwambia tutapiga hatua sana. Atakuwa mkali, akiwa mkali kidogo na maelewano, maelekezano hivyo, yani lazima kuwe na usikivu na umoja, utaona mpira wetu utapiga hatua sana.
Lakini aliwahi kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi uliopita na mambo hayakumwendea sawa, masuala ya vyeti na nini. Kwa kweli na vile kugombea urais akapigwa chini, huoni kama kuna namna fulani?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mimi siamini kwamba hakustahili kugombea, yani hakustahili kabisa kugombea. Ilikuwa ni siasa za mpira wetu. Yawezekana kwamba kuna mtu alihitaji kukaa zaidi pale, yani labda Wallace Karia aliona kuwa rais wa awamu moja kwake ilikuwa mbaya, lakini siamini kwamba Ally Mayay hakustahili kuwa mgombea kwenye nafasi ya urais wa TFF. Naamini alikizi vigezo vyote, na ndio maana unaona saizi ni kapata cheo kikubwa zaidi. Sio kwamba alirudi shuleni akasoma akapata vyeti na nini, hapana. Ni kwamba nafasi ile alikuwa anaweza, ila ni siasa tu zile za kimpira wa nchi ndio zilizomfanya akakosa ile nafasi ya urais. Lakini kwangu niliamini kwamba alikuwa na uwezo wa kumpa changamoto, na nadhani Karia aligundua mapema kwamba Ally angeweza kugombea, zikawa kuna nafasi mbili za ugombea wenza.
Angepata tabu sana kupata nafasi kwa Ally Mayay. Kipindi hicho ambacho kwenye uchaguzi kulikuwa na changamoto nyingi ambazo tumetoka nazo za kimpira chini ya uongozi wa Wallace Karia. Kwa hiyo nadhani angempa nafasi kidogo tu hata kwenda kugombea, changamoto ingekuwa kubwa, na ndio maana akainguliwa mapema. So kwangu mimi hamna shida kwa sasa tu, uchaguzi ulishaisha, rais alishapatikana na yaliyopita sio, yani tunachohitaji saizi ni mpira usonge, na ndio maana tunasema tufunike kombe mwanaharamu apite.
Wanasema alopita si ndwele.
Saizi ashakuwa Wallace Karia, sasa hivi Ally Mayay ni bosi wake, hana namna yoyote, yani ni bosi wake na serikali ndio imemteua. Kwa hiyo saizi tunasema mpira sawa, TFF ni ya Wallace Karia, lakini idara mzima ya michezo iko chini ya Ally Mayay Tembele. Kwa hiyo chochote ambacho anaweza kukiongoza saizi, majukumu yote tumemkabidhi yeye, akiona ambalo alitokei sawa kwenye mpira, ana nguvu ya kulikemea na sauti yake na cheo chake kinamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kwetu tunaamini watu wa mpira, hiki ni kitu kizuri na tumepata mtu sahihi. Hii sio kwa wanayanga wala nini, hii ni kwa watu wa mpira wote, ya wana Simba, wana Namungo, wana Costi, wanaelewa umuhimu wa Ally Mayay Tembele kwenye taifa hili. Kwa hiyo kupata uongozi kwa nafasi ile safi, yani big up kwetu sisi, tunaona burudani watu wa mpira.
Hivi msemaji wa Yanga vipi? Mbona kama kimya sana?
Nikuhakikishie, na huwa napenda kuhakikishia watu, msemaji wa Yanga ni Haji Sunday Manara.
Alofungiwa?
Huyo huyo aliyefungiwa ndio msemaji wa Yanga, na atafunguliwa, atakuwa msemaji wa Yanga soon.
Wakati kashapunguziwa milioni 10 na miaka 2.
Haki itaenda kutendeka, na katika haki hiyo ambayo itaenda kutendeka, siamini huyu mkurugenzi wa michezo ambaye ameingia, matatizo ya mpira wetu anayajua, yaliyotokea anayajua, ataenda kuyafanyia kazi na kuhakikishia halina mwezi ili swala la Haji Sunday Manara atakuwa msemaji wa Yanga tena na atarudi kwenye kiti chake.
Kwani Haji kaonewa?
Kwangu mimi naamini, kwa sababu matukio yaliyotokea Arusha kwa watu waliokuwepo kwenye eneo lile na situation ilipoanzia, haikupaswa kuwa adhabu ya mtu mmoja.
Hakutenda kosa?
Kama shirikisho liliamua kufanya adhabu, lilipaswa kutoa adhabu kwa watu wote wawili, sio mmoja. Ilitakiwa basi kama inatoka adhabu ni kwa Bugatti na kwa rais wa mpira. Haimaanishi ukiwa rais wa mpira ukikosea hupaswi kufungiwa. Hilo ni kutambulishe kwamba rais wa mpira wa dunia Sepp Blatter yuko kifungoni. Ukikosea kwenye mpira unafungiwa na unaondoka kabisa kwenye mpira.
Kweli rais afungiwe?
Ukikosea hata uwe rais. Nakwambiaje, kwetu kwenye sheria zetu za nchi, rais ambaye hafai kufungiwa ni rais wa nchi, kwa maana ya kwamba yule ambaye anamiliki nchi kama Mama Samia Suluhu Hassan ndo ambaye ana uwezo, kwa sababu Manara anafuata ngazi za juu, na kuhakikishia halimalizi mwezi Bugatti atafunguliwa na atakuwa msemaji wa Yanga kama kawaida,
Oh, vita ya Ahmed Ally na Bugatti ipo pale pale.
na wala hawana vita, kwa sababu kila mtu anaisemea timu yake. Bugatti anaisemea Yanga Afrika na wana Yanga tuna enjoy kuwa na msemaji kama Haji Sunday Manara, na Ahmed Ally anaisemea Simba Sports. Ataendelea kwenda kupanda mabomba ugenini kama alivyopanda akiwa Nyasa huko.
Mabomba gani tena?
Yale mabomba aliyokuwa anayapanda panda wakati yuko ugenini huko Malawi, basi na yeye atakuwa msemaji wa kwenda kuyapandia mabomba. Sisi tutabaki na msemaji wetu ambaye anaizungumzia klabu yetu vizuri, anaizungumzia brand yetu vizuri, na ndio maana unaona brand ya Yanga Afrika imekuwa kubwa.